Ninakutukuza wewe uketie juu sana, uliye ndiye Mungu wetu, ambaye madhabahu hii imeinuliwa kwa ajili yako, na jina lako Yesu linaabudiwa hapa. Hivyo Mungu, pokea utukufu kutoka sehemu hii ya Dandora, ukainuliwe milele, ukaabudiwe milele. Bwana, tumekuja maana tunajua wewe ni Mungu. Tumekuja utulishe, tumekuja utunyweshe, tumekuja uishe nafsi zetu, tutie moyo. Bwana, tumekuja uturekebishe. Bwana, tumekuja utukemee, tumekuja utusaidie, maana kwako mambo yote ni mazuri. Neno lako linatuambia kiwazi ya kwamba lilitiwa pumzi ili likatuelekeze na kutufunza, kutukemea na kuturekebisha, na tumekubali yote Bwana, ili nafsi zetu zikapate mema hapa hata uzima wa milele. Hivyo Mungu, zungumza na sisi, tutakutukuza Bwana. Mapenzi yako itimie hapa kama ilivyo juu mbinguni, na jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri mazuri. Amen. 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 Nimesikia ya kwamba kulikuwa na wimbo ulikuwa umepewa hao wapendwa, na mimi nimepewa wimbo ambao siwezi kuimba unless praise and worship helps me sing this song, eh? Sema, lakini I've not given you time to practice, but I know you know the song. Eh?
Unichunguze, unijue moyo wangu, Ee Mungu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Ee Mungu, Ee Mungu, unijaribu, unijaribu, uyajue mawazo yangu. Ee Mungu, Ee Mungu, maneno, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako. Ee Mungu, maneno, maneno, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako. Ee Mungu,
Hallelujah. Unajua Mungu anasema Mungu watu wachunguze moyo yao, eh? Huo wimbo unasema Mungu nichunguze moyo wangu, si ndio? Tuchunguzwe, tuchunguzwe. Maana mambo yale mengine yote hata ufanye namna gani, if the state of your heart is not right, everything of yours is wrong. Kama hali ya moyo wako haiko sawa, kila kitu chako chote ni bure. Hata uwekelee chakula kwa meza na moyo wako si sawa, hauwezi kubarikiwa. Eh? Hata ununulie maskini nguo zote na moyo wako si sawa, hakuna neema, hakuna kukubalika. Eh? Moyo, moyo, moyo. Nasema.
Ya kuletea wenzako kusema pole. Unasema pole na gift, but the state of your heart is wrong. Na mwingine alikuwa amezoea hivyo, anachapa, alafu baadaye analeta maua, analeta maua. Siku moja alileta maua akapata maiti. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie sana. Mambo yote ambayo unafanya, if the state of your heart is wrong, narudia tena, hata uabudu hapa urukaruke namna gani, na hali ya moyo wako haiko sawa, kuna shida. Eh? Ati unaimba hapa lakini ukiona mama nani pale unafanya unaanza kuimba ukiangalia upande hii, na kumbe ni kwa sababu unakwazwa na nani yuko hapa. Si Mungu atusaidie. Ni bure kabisa. Kama unajua unakuja kwa Mungu na hautaki moyo wako ukichunguzwa, usikuje. It is waste of time. Ni kama kwenda chama. Eh? Baba tusaidie. Inua tu mkono sema Baba nisaidie. Maana ninataka mambo yote yakuwe sawa. Mungu achunguze mioyo yetu, maneno ya vinywa vyetu, hata mawazo yetu ikubalike mbele za Mungu. Bwana apate mioyo yetu ikiwa sawa katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi unapoketi chini. Sema haleluya. Sema amen. Tumebarikiwa sana kwa wageni wetu, karibuni sana. You are great people. Mmenibariki. Unajua wengine sijapata nafasi ya kuwasalimia wakati tunakuwa na marathon. Si unajua kuna wakati tunakuwa na marathon. Kwa hivyo leo nimeheshimika kuwasalimia. Quinta, I'm so honored to greet you today. Tuko na Quinta mwingine in the house, lest you did not know. Tuko na Quinta number 2 in the house. Let's celebrate Quinta in the house. Tumebarikiwa sana, tumebarikiwa sana. Tumebarikiwa kukusalimia Lucy. Tumebarikiwa kuwa na wewe pia. You are a great person. Sema hallelujah. Na wengine wote ninawatambua. Ninyi ni watu wa nguvu. Naheshimu Mungu sana kwa kumponya Millicent. I'm happy to see you in the house. Let's celebrate the doings of the Lord. Pigia Yesu makofi. Sababu yuko na neema ipo, tunashukuru. Sema hallelujah. Na tutangazie Moha, tuambie Moha usipotee. Sema tu kwa sauti, Moha usipotee. Moha, this is your house. This is your father's house. Sema hallelujah. We need you here. Amen. Mathayo 5, ninasoma tu mstari miwili tatu alafu tunamaliza. Sitakuweka sana leo. Baba nisaidie. Mathayo 5 mstari wa 10 mpaka 12 tunamaliza. Next Sunday kwaya itaimba. Next Sunday kwaya itaimba. Kama kwaya haitaimba, mimi nitaimba wimbo wa kwaya. Amen. Nitaimba wimbo wa kwaya. Wakitaka kulala kama lala. Nasema kazi ya ilali. Haitalala, sivyo eh? Ndio hapo tutajua hali za mioyo za watu. Ati umekwazwa, unakwazangwa. Tutajua. Wanakwaya mnanisikia, tutajua. Mathayo 5, nataka kusoma kwa Kiswahili leo, naongea Kiswahili. Nisaidie. Soma kusoma kwa Kiswahili ndio tuende pamoja. Heri, ama kwa Kizungu ni blessed. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mstari wa 11 na 12. Heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Mstari wa 12. Aha, ninyi ni chumvi. No, verse number 12. Furahini. Aha, sikiza vizuri. Furahini na kushangilia kwa kuwa thawabu yenu ni kwa ajili ya haki. Sema haleluya. Hata kuongezeka, hata kuinuliwa, hata kiwango kingine is your portion. Sema haleluya. That's your promise. Lakini kabla niende hapo, hebu tuongee kuudhiwa. Sema kuudhiwa, persecution ama mateso, wanaoteswa kwa ajili ya haki ama kunyanyaswa kwa ajili ya haki, ama kudharauliwa kwa ajili ya haki. Unanyanyaswa, that is oppression. Unakuwa mistreated, Unakuwa harassed. Unajua kuna kuharasiwa. Kuharasiwa ndio kunyanyaswa. Kudhalilishwa ni kuwekwa aibu, Si ndio? Yaani chochote kile kibaya unafanywa in terms of persecution imebeba uzito mwingi sana, imebeba oppression, imebeba mambo kama hayo, mistreatment, frustration, kudhihakiwa, umeelewa, being treated cruelly, watu wanakubeba vile haifai, hata kunyimwa haki yako. Unanyimwa haki yako, unafanya kazi yenye badala utengeneze faida, watu wanakataa kukulipa, unakuwa hasara. Unajua kuna watu wako hivyo. Umechukua kitu kwa mtu, amekwambia ni 1,000, alafu sasa kulipa unampea 500, unamwambia akupeleke kule wengine wanapelekana. Nishasikia hivyo. Nilisikia mwingine alikopa pesa na ni mteule, akakopa pesa za mpendwa, alafu alipodaiwa sana, kwa sababu pesa zilikuwa zimekopwa pengine na wasaidiwe, alipodaiwa akasema nipeleke kule wenye hawalipangi wanapelekana. Unaelewa vile namaanisha? Kuna mambo mengine yanakuwa chungu sana na inapitia wateule. Haleluya! Ni kama umeajiriwa alafu mtu anakosa kukulipa pesa zako mwisho wa mwezi, na umefanya kazi kwa moyo a whole month. Sasa mimi naongea kwa mwezi, mimi nilifanya miaka ngapi bila kulipwa, bila kulipwa hata kidogo. Ninaongea ndio nikuonyeshe ya kwamba kuna kuudhiwa, kuna kuteswa, kuna kudharauliwa, kuna kunyanyaswa, lakini maandiko sahihi inatupea tumaini. Sema tumaini. Inatupea tumaini ya kwamba heri wewe, you are blessed. Hebu imagine katika hiyo hali ya kukosa mshahara miaka 3, alafu mtu akuje aniambie you are blessed. Unafikiri ni rahisi? Ni rahisi? Si rahisi. Hata mimi naweza kaona ni kama huyu ananikejeli, ananimock. Ni ukweli ya kwamba mimi nimeumia miaka 3, alafu unakuja unaniambia nimebarikiwa. Sasa ninataka uone vile Mungu anaangalia hali zetu akiandika hii maandiko, maana hii maandiko ni ya Mungu, imetiliwa pumzi ya Roho Mtakatifu. Inasema ya kwamba heri wewe, you are blessed. Mwambie you are blessed. Even when they are talking against you, you are blessed. Hey! Hallelujah. Yaani umebarikiwa hata kama watasema sijui aje. Na Mungu yuko pamoja na wewe. Uko na assurance that the heavens is backing you. God has got your back. Sema hallelujah. Unasikia kunyanyaswa kwa hiyo aina. Alafu lakini hainyamazii hapo, inasema kunyanyaswa kwa ajili, si kwa sababu ulidanganya mtu ama ulimkoni mtu. Sikiza, wenye wananyanyaswa kwa ajili ya haki ni wale bado walikuwa wanatenda wema, Wamekuwa na tabia nzuri.
Usimuone hivyo. Huyu hata nilimuona akitobolewa, niliona. Tunaelewa? Ni mambo hutendeka na iko mtu anakuwekelea kidhambi, sema kidhambi kikubwa kabisa, lakini ulikuwa umeishi vizuri, umeweka maadili yako vizuri. Ni kama vile hapa Dandora Kitale wanaongea, Unasema wacha wamalize. Na wewe si mzee. Kama Golden Girl anaimbanga, wewe ni nani sasa? Wewe ni nani? Na hapa tuko na almost tunaenda A floor. Hey, more grace mama. Tunaenda A floor. Kuna mwingine anaenda A floor na wewe baba hapa unazubazubaa. Baba nisaidie. Inuka kwa miguu yako tu. Ambia Bwana nataka unisaidie.